Kwa majina naitwa Datrisha. Mimi bwana ni Msafwa wa Mbeya. Tena pure, wazazi wangu wote Wasafwa. Sisi kwetu tumezaliwa wanawake watupu. Tupo watatu. Mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia yetu. Anaanza dada yangu anaitwa Mage. Anafuata mwingine anaitwa Irene. Ndio nafuata mimi last born Datrisha. Sasa maisha ya nyumbani kwetu sio mazuri kiivo. Baba ni mkulima wa kawaida tu. Mama anauza genge, yani anauza jumla na rejareja pale Mbalizi. Tuseme tu wanauza wote baba na mama, maana kipindi cha kilimo wanaenda wote shamba. Wakimaliza utakuta wote wapo gengeni. Na mama alikuwa anajulikana mno, kwa wateja walikuwa ni wengi, maana akaanza tangu anamzaa dada Mage, ni wa muda sana. Maisha sio mazuri sana, ni ya kawaida tu, japo mamangu anauza jamani. Sema vikoba vikundi ndio changamoto. Utakuta wanalima mazao wakiuza wanalipa madeni yao kwenye vikoba vyake huko. Bwana, mimi wakati na miaka 7, mamangu mdogo alinichukua bwana. Aliona dada yake amezidiwa sasa na kulea. Maana muda mwingine nyumbani chakula kilikuwa tabu. Unakuta ratiba ya chai haipo kabisa. Mchana mnaweza mkala ugali na nyanya, mnazikaanga tu zinakuwa mboga nzuri. Nguo zenyewe ni hivyo hivyo tu. Ilikuwa ikifika saa 12 tushaamka, tunaenda mabondeni kutafuta uyoga na mlenda wa porini na wakina dada. Dada Mage naye alizaa mapacha, akawa yupo nao tu nyumbani, maana mwanaume aliwakataa watoto, jukumu likabaki kwa mama. Tena mama yeye alikuwa anapambana sana, maana dada Mage hakuwa na kazi. Kwa hiyo ndo maana mamangu mdogo akaona nichukue, maana yeye ana mtoto mmoja, alafu maisha anayo, ni mfanyakazi wa serikalini, ni afisa elimu. Ndo akanichukua mimi awasaidie wazazi wangu kulea. Mama mdogo wangu bwana alikuwa ananipenda sana mno. Kwanza nilikuwa sifanyi kazi yoyote, maana alikuwa anamfanya kazi toka nikiwa mdogo. Kila kitu nafanyiwa, sijui kufua, kupika, yani nilikuwa mimi nakaa tu. Na nilivyokuwa mvivu kama mamangu mdogo, maana huyu mama mdogo wangu ni mvivu hatari, mnene mwenyewe. Akikaa amekaa, ni kuita tu, lete kile, lete hiki, mara hiki, yani ukiwepo nyumbani mjiandae kabisa kuinuka inuka. Basi mamangu mdogo, mama mdogo wangu alikuwa na mtoto mmoja wa kiume anaitwa Julius. Kalikuwa kadogo kangu tena mno. Nimekapita miaka 6. Alitolea wote sawa tu kama watoto wake wote. Majirani wakawa wanajua mimi ni mtoto wake wa kwanza. Ndo anafuata Julius. Huyu anti yangu bwana kanilea tangu nikiwa darasa la kwanza hadi namaliza form 4. Nilifaulu vizuri tu. Nilipata division 3, ila ya mwisho mwisho nikapangiwa kwenda chuo Dar. Mamangu mdogo aliniahidi atanisomesha. Sema ndo hivyo, sijui kakopa benki, madeni alimzidia. Mshahara unatoka wote analipa madeni. Ikifika tarehe 1 hata shilingi 100 hana. Tunaanza kukopa hela chakula kwa majirani. Na hakuwa na mume, kwa hiyo ikawa tabu tupu, mtaa mzima walikuwa wanamdai. Mshahara ukitoka ni kazi ya kulipa madeni tu. Hadi akaanza kumpigia mamangu simu tena atutumie hela ya kula. Mambo yalibadilika ghafla, sijui watu walimroga, maana alikuwa na hela hatari. Hata kazini alishushwa cheo, alikuwa afisa elimu, wakamshusha akawa mwalimu wa kawaida tu. Yaani da. Basi mamdogo alipoona mambo magumu akaongea tu na dada yake, yani mama yangu, kuwa ananirudisha chuo atanisomesha wao, yeye anaishia hapo. Mama akasema haina shida, arudi tutampambania. Basi mama mdogo akaniambia, jiandae urudi nyumbani wakakuhangaikie na chuo, maana muda wa chuo ndo unakaribia. Basi bwana ndugu yenu, nikakusanya nguo zangu nikarudi nyumbani kwetu Mbeya. Hapo tangu nina miaka 7 ndo naanza darasa la kwanza hadi nimemaliza form 4. Sijui kuwaona wazazi wangu zaidi ya kuongea nao tu kwenye simu. Hiyo siku ndo naenda kuwaona, nilifurahi mno, japo niliumia mno. Nilikuwa nishamzoea mama mdogo wangu na maisha ya huku, ila nitafanyaje sasa? Basi nikapanda gari kutoka Tunduma hadi Mbalizi. Ndio nikashuka sasa kwenye gari, nikamkuta mamangu yupo chini ya gari, maana alikuwa anaongea na konda kama tumefika wapi. Mimi sikuwa na simu wala. Mama akanipokea kwa furaha na mimi nilifurahi mno. Nilimkumbatia mno, yani sana.
mamangu, maana nilimmisi hadi nikaanza kulia pale pale stendi. Watu wakawa wananishangaa tu. Mamangu naye akaa ananikumbatia na kunibembeleza. Mamangu ni ana mwili, yani ni mnene, utasema ana maisha mazuri, kumbe mwili wote ni wa madeni. Basi tukachukua bajaji hadi nyumbani. Nikakuta ile nyumba tulikuwa tunakaa zamani wamehama, wamejenga nyumba nyingine pembeni, kubwa tu, washamia kabisa, ila haijaisha vizuri. Chini wamepiga tu rafu sebleni na kwenye korido, ila vyumbani kwa kawaida tu. Basi nikaingia ndani, wakina dada Mage wakanikumbatia na wenyewe nilifurahi mno kuungana na familia yangu saizi. Kulikuwa na afadhali, ndani kumependeza, hata wakina dada Mage wamependeza pendeza. Basi nikaletewa ugali na dagaa, nikala pale huku naongea na kina dada Mage, tupiga nao stori za Mbeya. Watoto wa dada Mage nao wamekuwa wakubwa. Basi baada ya muda babangu akaja. Nikakimbia nikamkumbatia naye kwa furaha. Alikuja na kuku nyie, niwaambie tu mimi ndio mtoto wa pekee kwa baba. Najivunia mno. Maana ukiangalia wakina dada wote shule imewashinda, wapo tu nyumbani, kasoro mimi nimefaulu vizuri tu. Kuna watu utasikia hiyo division 3 ndio kafaulu. Mwe nimepambana kuipata mjue. Nimepambana sana. Basi baba akasema pole na safari mwanangu. Nikasema asante. Akasema hongera, umefaulu vizuri mwanangu, ndio maana nimekuletea jogoo huyu leo ule. Nikasema asante baba, hapo nimefurahi hatari. Nikataka kupokea ule kuku, akasema usijali mwanangu, wewe pumzika. Akaita Irene, Irene akaja. Baba akasema chukua huyu kuku mtengeneze mwanangu hapa leo ale kuku. Nikaona Irene anachukua kuku na vile hatupatani ndo kabisa sijui itakuwaje, maana tunafatana. Basi akamchukua kuku akaenda kumwandaa. Tukapika wali jioni. Tena baba akaniambia mimi ndio ni wa kwanza kupakua. Familia yangu ni familia yenye furaha mno. Tunaongea na baba na mama kama marafiki tu, hata wana shida tunacheka tu, tunataniana. Yaani nilikuwa na furaha mno. Basi bwana, nikakaa pale nyumbani mwezi mmoja. Hapo naishi kwa tabu, maana mimi ni mvivu jamani, na vile sijazoea kufanya kazi, kufua nashindwa, kukaza mkono. Basi Darini akawa ananisema hadi nakoma. Baba akisikia ndo ananitetea. Utasikia, mwacheni mwanangu bwana, mamake mdogo ndo kamlea hivyo. Mnadhani anapenda kuwa hivyo? Mama na yeye tu ni kama dada Irene, ananichamba. Hatari bwana, bora hata Damage alikuwa ananisaidia saidia hata kufua. Baba akawa ananiambia, mwanangu, wewe wala usijali. Wewe soma, muombe tu Mungu upate kazi. Utakuwa na ajira yako, utakuwa na mfanyakazi. Sawa mwanangu? Basi bwana, shoga yenu muda wa chuo ulipokaribia, mama akaniambia, jiandae. Ila utasomea huku huku Mbeya, kule Dar mbali. Alafu maisha sio rahisi mwanangu. Kama Mbeya, niliumia shoga yenu. Imagine nilikuwa nishapanga naenda zangu Dar, Tunduma nishawaga marafiki zangu kuwa naenda Dar, alafu wasikie nasomea huku Mbeya. Na ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kufika Dar, nililia sana. Wakawa wananibembeleza nibaki tu Mbeya, ikabidi tu nikubali, sina jinsi, maana tu uwezo hawana. Basi baba akanitafutia chuo, akapata pale Soscom. Ikabaki tu mambo ya ada na usajili. Vyuo vilifunguliwa mwezi wa 10, ila mimi sikuenda. Mama alikuwa anasubiri mkopo utoke benki, nao benki wakawa wanamzingua. Wakaja kumpa mwezi wa 11 na penyewe nusu. Ada ilikuwa inahitajika kama 700,000 kwa awamu ya kwanza. Mama akapata 400,000. Tukajaribu kuongea na mama mdogo japo atusaidie 300,000 iliyobaki, naye akasema hana. Kesho yake akapiga simu eti tumwazime hiyo 400,000 tumkopeshe ili akipata atarudisha zote kwa pamoja, yani atatugea ile 300,000 tulomuomba na hiyo 400,000 yetu tulomwazima. Basi kuna hiyo siku mama akaniambia nijiandae tunaenda chuoni. Nilifurahi nikasema vipi mshapata hela? Akasema hapana, tumejadili na baba yako kwamba tunaenda kuongea nao, tunajaribu kuwaomba huko chuo wakusajili, tutalipa mwezi ujao. Du, niliona aibu jamani, tuanze kuomba omba tena. Wakitukatalia je, si ni aibu hii jamani?
Alafu sikuambia shoga yenu mimi ni mgonjwa, yani ni muoga hatari na nina aibu, asikwambie mtu. Yani aibu hadi kuna muda mimi mwenyewe nakerekwa. Kama kuna dawa huko ya mtu ambaye mwenye aibu na muoga, naomba jamani, hata kama ni sindano niko tayari. Basi nikasema mama bwana, mimi naogopa, tutafute tu hiyo hela ndo twende. Akasema wewe unayo, kama unayo tukopeshe ili tuongezee twende. Kajiandae usinichanganye. Mimi naogopa. Unaogopa nini? Kwani unaenda kuongea wewe? Shoga yenu ikabidi tu nijiandae, maana naona kabisa mama kasha mind. Basi nikajiandaa, nilipomaliza nikamkuta mama naye eti kajiandaa, kavaa gauni zuri alafu kafunga na kitenge kwa juu. Jamani, kaa tunaenda msibani, nilitamani kulia maana tunaenda kutia aibu huko chuo. Nikaona chini kavaa viatu vya kizee kabisa. Nikasema jamani mama, ndio nini jamani? Akasema jamani nini tena? Mbona umevaa kitenge? Sasa mbona umefunga na kitenge juu mama, na kati umevaa gauni lako zuri tu umependeza. Mama akaniambia nikitoka huko nataka nipitie kwenye kibanda changu nikauze nyanya zisije zikaoza. Nikasema basi si uvue hicho kitenge uweke kwenye mkoba alafu ukirudi njiani utakivaa. Akaniambia usinipangie, twende. Ikabidi twende tu hivyo hivyo bwana. Hapo naona jao. Mama mwenyewe yupo bize, anaona kapendeza mwenyewe. Jamani, so poa. Basi bwana, tukapanda gari hadi tukafika, tukashuka. Sasa tukaanza kutembea kwenda chuo. Nilikuwa naogopa jamani. Tumefika pale Sosum getini, mama akajielezea kwa mlinzi. Mlinzi akampeleka hadi sehemu wanaofanyia usajili. Tumeingia kule, kulikuwa kama kidarasa fulani hivi, walimu wamekaa kwa mbele, alafu wanafunzi wamekaa kwenye viti. Anainuka mmoja mmoja, kila mtu yuko peke yake. Mimi sasa ndo nimeenda na mzazi. Yaani mwanafunzi mimi ndo nimepelekwa na mzazi, ila kila mwanafunzi yuko peke yake. Mama akasogea hadi kwa mwalimu ambaye anasajili wanafunzi. Akatuambia tukae, basi tukakaa. Mama akaanza kujielezea sasa, akajielezea we, sema uzuri wa yule baba ni mwelewa. Akasema sawa, haina shida, basi mimi nitakudhamini. Usijali, huyo mtoto tukisema akae tena nyumbani itakuwa sio vizuri. Ngoja nikupeleke kwa mkuu wa chuo kuongea naye na mimi nitakusaidia kuongea naye. Mama akafurahi mwenyewe, yule baba akatuchukua hadi kwa huyo mkuu wa chuo. Tukaongea naye, alikuwa ni mama yule. Baba akatusaidia kuongea naye, akamuelewesha, akakubali. Akasema tulipe hiyo 400,000, baada ya mwezi tuwe tushalipa. Kweli mama akashukuru. Hadi basi mimi sasa mwanafunzi nipo kimya hatari. Basi yule mzee akatuchukua na mama akasema hela ipo kwenye kadi, ngoja tukatoe. Basi yule baba akatusindikiza hadi kwenda kutoa hiyo pesa. Nyie hata kuchomeka kadi siwezi, aibu jamani. Yule baba akatusaidia kuchomeka pale kwenye ATM. Mama akaanza kuweka password. Ila kila akiweka password inagoma. Akaweka mara tatu. Yule baba akaitoa kadi. Akasema hapa ukiweka tena password inagoma, kadi haitatoka, itamezwa na ATM. Do. Mamagi sasa akaanza kujielezea, eti jamani ile hela nimekopa, wakatupa hizi kadi. Nashangaa tena haitoki. Ngoja nikaongee nao huko benki. Da. Mama akajielezea kama ameulizwa mambo ya kukopa benki. Yule baba akabaki anaitikia tu. Basi yule baba akatupa namba yake. Akasema basi nendeni huko, mkifanikiwa mtakaporudi mtanipigia. Mama akasema basi sawa, asante sana. Kisha mimi na mama tukapanda bajaji, tukaanza kwenda sasa huko kwenye hiyo benki aliokopa. Basi tumefika pale penyewe kulikuwa na busy sana, kulikuwa na foleni. Wakachelewa kutuhudumia. Ilipofika zamu yetu mama akaenda kujielezea, wakamwambia kumbe walikosea, ile kadi sio yake, walichanganya. Basi wakampa nyingine. Mama hakutaka kuchelewa. Tukapitia sokoni tukarudi nyumbani. Kesho yake asubuhi tukawahi chuo. Nilimwambia mama aniache niende peke yangu. Akaniambia hii ni hela 400,000 hizi nikupe ushike wewe, na nimekopa siwezi, twende wote nikalipe ndo nitakuwa na amani. Basi ikabidi twende wote. Tulipofika mama akampigia yule baba simu wa jana, Akaja akatupokea, akaanza kumsimulia yule baba eti tena mambo ya jana. Kwa nini kadi iligoma? Basi yule baba akatupeleka tukaenda kulipia, tukapewa listi, ndio tukaenda tena kwenye chumba cha usajili. Mama naye akanifata jamani, nikamwambia baki nje nikukute, hataki. Ikabidi niingie naye ndani. Kule basi mama Mage kila ninakoenda ananifuata. Hadi wale walimu wanaosajili wakawa wanasema mamako anakupenda sana. Wengine wote wanakuja kwenye usajili peke yao, lakini mwenzetu umeletwa na mama usome. Sasa wengine wanauliza wewe ndio mtoto wa kwanza kusoma kwenu? Nikasema ndio. Akasema ndio maana mama anakusindikiza. Aki jiandikisha. Nilipomaliza wakanionyesha mwalimu atakayekuwa ananifundisha. Nikamfuata, akanipa karatasi ya masomo na ratiba ya masomo. Akasema kesho nina kipindi mimi saa 2, njoo nikuonyeshe venue kabisa ili kesho ukija usihangaike na nitakutafutia mtu wa kukupeleka venue wengine kukiwa na kipindi. Nikasema sawa. Basi kweli nikaonyeshwa venue, ndio tukawa tunaondoka sasa na mama. Hapo tushamaliza masuala ya hosteli. Mama akasema nitalipia hosteli, Mbalizi ni mbali, vipindi vya asubuhi hutaweza kuwahi. Basi nilifurahi, nikaona bora kuliko kukaa nyumbani. Basi bwana, kesho yake nikaamka mapema saa 11, nipo stendi nasubiri basi. Baba alinisindikiza maana kulikuwa na kigizagiza. Hatukukaa sana, gari ikaja. Nikamwaga baba, nikaona baba ananipa buku eti ndio ya kula chuo pamoja na nauli 5,000. Maana kwenye ratiba alionyesha kuna kipindi cha saa 9. Basi nikafika chuo, niliwahi saa 2 kamili nipo pale. Nikaenda kwenye venue ambayo walinielekeza kulikuwa na kipindi, nikaingia, nikakuta watu washaingia ila mwalimu hajafika. Basi na mimi nikaingia. Nikatafuta kiti cha peke yangu nikakaa. Mimi ni naibu, nilikuwa naogopa hata kuwasogelea wanafunzi wengine. Yani basi baada ya muda mwalimu akaja, akaanza kufundisha. Alipomaliza akaita Datrisha yupo? Ndo niliogopa nikasimama. Akasema haya Rukia, chukua namba ya Datrisha, atakuwa rafiki yako, utamuongoza kuhusu vipindi. Nikamwona huyo Rukia ni mzuri, hata hatuendani kwa rafiki, maana yeye anaonyesha ni mtu wa mjini mjini, kavaa gauni lake fupi mno. Mimi sasa wa kawaida tu. Basi huyo Rukia akaja, nikampa namba yangu, tukabadilishana namba pale. Akaniambia karibu dia, alafu baadaye kuna kipindi saa 9. Nikasema sawa. Akasema basi baadaye nitakutafuta nikupeleke venue, mimi naenda zangu kusuka, wewe si upo? Nikasema ndio. Du, bora angesema nimsindikize kusuka, nitabaki mpaka saa 9. Basi tukatoka hapo, mimi sina rafiki hata wa kupiga naye story. Nikaanza kurandaranda pale chuo, nikaona kuna vibweta watu wamekaa, na mimi nikaona bora niende kwenye vibweta. Mara napita hiki, mara napita kile, nazunguka zunguka tu. Kila nikiona watu naona watu wamejaa, naona aibu da. Nikazunguka pale mara mbili. Nikaona kuna kaka wawili walikuwa wamesimama sehemu, wakaniita. Na mimi nikaona bora tu niende nikajipendekeze nao.